Lazima uelewe hivyo. Kila kutoa kuliko kwema kwatoka juu kwa Baba wa mianga, ambayo ni amani, ni ulinzi, ni uhakika wa maisha, ni furaha, ni ushindi katika maisha yako. Hayo yanatoka wapi? Juu. Balaa, mikosi, hayo unayoyapitia unayajua mwenyewe, yaliyokuzinga mpaka unashindwa balance, hayatoki kwa Baba, yanatoka kwa yule adui Shetani. Sema shetani umeshindwa, shetani umeshindwa, shetani umeshindwa, na kazi zako zimeshindwa. Kila kutoa unachopewa kilicho chema kinatoka kwa nani? Hicho ulicho nacho kinachokuletea shida, kinachokusumbua, kinaharibu fahamu zako, kinaharibu amani yako, hakitoki kwa Baba. Lazima utambue jambo hili unapokwenda nyumbani. Kila baya linalokupata halitoki kwa Baba. Kila baya linalokupitia katika maisha yako halitoki kwa Baba. Mungu anatoa vilivyo vyema. Mnanielewa watakatifu? Mikosi, biashara kunyamaza, haziendelei. Unataka usukume kitu hakisukumiki, miguu inauma, kichwa sijui kikoje, havitoki kwa Baba. Baba anatoa vilivyo vyema, ndivyo Biblia inavyosema. Anasema usidanganyike, usije ukasema ni mapenzi ya Mungu labda hali hii. Hiyo sio hali tokayo kwa Baba, na kama inatoka kwa Ibilisi, tunayo silaha katika jina la Yesu. Chochote kibaya chatoka kwa yule mwovu, chatoka kwa shetani. Kibaya unachokiona kawaida, ndio maana Biblia imetangulia kusema usidanganyike. Maana yake unapaswa kukishughulikia, maana hicho ni kibaya. Mungu anatoa vilivyo vyema, Mungu anatoa baraka, Mungu anatoa amani, anatoa uhakika, lakini magonjwa yanatoka kwa yule adui, mikosi inatoka kwa yule adui, balaa zinatoka kwa yule adui. Sema kwa jina la Yesu, shetani umeshindwa. Shetani ndiye anayeleta hayo, shetani ndiye anayeleta mabaya. Huo ni ujumbe tosha. Wewe jichunguze mwenyewe unavyovipitia. Kama ni vyema vimetoka kwa Baba, kama ni vya amani vimetoka kwa Baba. Kama unasema sijui nimweleze nani hali hii mbaya ambayo napitia, havijatoka kwa Baba, vimetoka kwa yule mwovu. Na mamlaka tunayo katika jina la Yesu. Nasema mamlaka tunayo katika jina la Yesu. Kila kutoa kuliko kwema kwatoka kwa Baba. Oh, haleluya! Je, una mema? Je, una mabaya? Tafakari, yametoka kwa nani ulio nayo? Inawezekana unapitia hali fulani, imetoka kwa nani hali hiyo? Inawezekana mambo hayajakaa vizuri, hiyo hali imetoka kwa nani? Maana maandiko hapa yanasema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hutoka juu. Haleluya! Hatoi nusu nusu, anatoa vitu vimekamilika. Oh, vitu viko sawa, hivyo ndio vinatoka kwa nani? Hebu jiulize, muulize jirani yako, unayopitia imetoka wapi? Maana Biblia inasema tusidanganyike. Maana yake tujiulize, tupatie majibu, tuwe na majibu juu ya maisha yetu wenyewe, yametoka wapi? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo mabaya yametoka wapi? Hali unayopitia imetoka wapi? Unakuta mtu yupo anajuta, halali usingizi, mambo anayopitia ni magumu usiku, anaumwa kifua, hakuna maelezo, amwambie nani? Kodi ya nyumba inasumbua mpaka si anaenda na kopa huku na kule, wanamwelewa kila kona. Hivyo vyatoka kwa yule mwovu. Bwana asifiwe sana. Hayo yatoka kwa yule mwovu, lakini kilicho chema chote chatoka kwa Baba yetu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake nini maandiko haya? Maana yake usikubaliane na kila hali.
Pambana mpaka hali upenyo utokee, kwa sababu vitu hivyo vingine vimesababishwa na shetani, vimesababishwa na adui. Hali unayoipitia saa ingine imesababishwa na adui. Ndio maana shetani ametawala, amekaa kila sehemu. Basi unatembea kama mtu wa Mungu, lakini matunda mema hakuna, mpaka umeyazoea hali hiyo, mpaka umeizoea hali mbaya yoyote yatoka kwa yule mwovu, hayatoki kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Usinune sana. Bwana asifiwe sana. Nauliza tena, Bwana asifiwe sana. Ninakuhubiria wewe unayopitia yakoje? Wewe unayo majibu. Kila mtu anayo majibu hapa. Unayopitia yametoka kwa Bwana? Hali yako imetoka kwa Bwana? Tutamuita kila mmoja, baadhi ya watu hapa nitawaita watueleze.